Again in the building na introduction nataka kwa ladies first kama ilivyo kawaida yetu. Hii ni tamaduni Tibu ameandaa mwenyewe. Being a gentleman. Here, introduction.
Yeah, okay. Kwa jina naitwa Trixtonic.
Tristonic.
Yeah, Trixtonic.
Noma sana.
Yeah.
Karibu.
Asante sana.
Aha, na hapa kaa nayo ambao hukujui.
You dey make me king, jeje. Eh, bwana, mimi naitwa Brown Punch.
Yay, Brown Punch.
Yeah.
True that, true that.
Welcome again.
Yeah.
Huu mwaka umeingia mara ngapi? Nne? Tatu.
Mara tatu kama sikosei, yeah.
Mara tatu. Man, so it has been back to back to back.
Yeah.
Huu mwaka ni kama vile ni wa kwako hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kinachotokea na nafikiri nilikuja na nilisema nitajaribu kuja mara nyingi nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Result ya ngoma ya mwisho ilikuwaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia, ndio maana nimeweza kupata nguvu ya kuja sasa hivi tena.
Oh yeah?
Yeah.
Oh, I'm very excited. Sweetheart, ni mziki gani unakutambulisha?
Hip hop.
Hip hop.
It's, yeah, commercial hip hop.
Commercial hip hop.
Yes.
Wakike wanaofanya hip hop wako wachache bado.
Yeah.
Bado tunaweza tukawahesabu kwenye kiganja kimoja.
Yeah.
So are you ready to take the industry ama unahisi you're still looking for your own market somewhere or something?
Okay. Ndo kwanza naanza, so I guess I have my nitapata fans wangu, natengeneza mziki, watu wajue kwamba kuna mtu huyu amekuja na aina fulani ya ladha, anaimba hivi hivyo. Kwa hiyo natengeneza
Ni nani ambaye anakusupport kwenye muziki wako?
studio yangu ambayo nafanya music.
Ni studio gani?
Assassination.
Hapa tuko wenyewe unaongea kwa sauti ndogo. How can you be a rapper na unaongea kwa low voice kiasi hicho? Wakati mimi najua rappers wengi wanaongea kwa sauti sana, punch kubwa eh.
Punch lazima iwepo.
Okay, ni kitendo tu cha kuongeza punch, lakini sio kwamba naongea sauti ya ndogo kwamba siwezi kuongea sauti yenyewe, hapana.
Okay, niseme labda wadada kwenye game la hip hop hawajawa very convincing ku provide kila wanachokitaka.
Yeah.
Tumeona Rosa Ree amepambana mpaka amefika point anatoa video ambayo kidogo iko nje ya maadili ya Kitanzania.
Yeah.
Wewe unahisi ni extra mile ipi inabidi ifanyike ili kuweza kutambua uwepo wa wasichana wa hip hop?
Kwanza Watanzania kwanza wakubali kusapoti upcoming kama sisi, kwa sababu I know kwamba kuna watu wengi, wasichana wengi wanafanya vizuri, lakini hawajapata mwanya wa kusikika na kutambulika.
Inawezekana tumewakubali na tuko tayari kuwapokea sisi kama Watanzania, lakini hamtupi kile ambacho sisi tunataka kukisikia maybe.
Yeah. Yeah. Okay. Kumpata kitu cha kukisikia ni kwamba you need to know kwamba huyu mtu anafanya nini, kupata ladha. Since kila mtu ana ladha yake kwenye mziki. Rosa Ree anafanya vizuri, Fifi anafanya vizuri, lakini wote wako kwenye industry ya hip hop ya wanawake. Kwa hiyo ni kukubali kupokea vitu vipya kutoka kwa wasanii wapya wa kike wanaofanya hip hop.
Ndio tunasema inawezekana tumeshakubali kwamba tunataka wasichana wapya wa hip hop, lakini hamtupi kile ambacho maybe ni kiko sawa kwa masikio yetu.
Yeah.
Ndio maana tunakubaliana tu na Fifi, tunakubaliana tu na Rosa Ree.
Okay. Okay. Zari, okay.
Eh.
Okay.
Oh, unahisi kitu gani kina miss?
Kitu kinachomiss labda wasichana wengi tunakuwa labda hatujiamini, labda tunahisi tu kwamba kwa sababu Fifi anajua, kwa sababu Rosa Ree anajua, sasa mi nifanye nini ili na mi nipate nijulikane, au nitafanya nini ili nijulikane.
Sawa.
Kwa hiyo katika process ya kufanya kujulikana, labda kuna changamoto wanazozipata, wanashindwa kufikia kwenye peak kama wenzetu walipofika.
Oh yeah.
Mzee Brown,
Yeah.
Yeah.
mwaka unakata mzee. Na ni nini ambacho umeweza kuaccomplish ndani ya muziki wako ambazo tuseme ngoma ambazo umetoa pia mwaka huu?
Yeah.
Ni nini ambacho unaweza kusema yeah, I did this, I did that, nimefanya hivi, nimefanya vile au zimeenda hivi hivi?
Mimi nafikiri huu mwaka ni moja kati ya mwaka ambao nimeweza kuexperience vitu, kusafiri kwa ajili ya show nikiwa niko mimi mwenyewe.
Yeah.
Nimesafiri na watu, yani tumetoka team tu nyumbani na watu wengine kupima nguvu yangu. Tumeingia Kahama huko wapi kwenda kujua tuna nguvu gani. Sehemu zingine tunapata watu, sehemu zingine hatupati watu. Kwa hiyo nimejifunza kitu pale.
Hebu nipe ile experience ya kuwa pale on stage, kitu gani ambacho I'm sure umeattend show nyingi, lakini mara nyingi unakuwa kule chini alafu ni mtu mwingine anakuwa huku juu. Wewe kuwa pale on stage, mashabiki labda ile pressure mashabiki wanavyokuitikia, wanavyofanya nini, kitu gani ambacho umeki-experience hutakaa ukisahau ukiwa on stage?
Kitu ambacho nime experience kwa wewe ukiwa stejini msanii, wewe mwenyewe ndo vibe ya watu yani.
Yeah. Ndio?
Yeah.
Yeah,
Kwa ukishika maiki ukiimba tu labda you make me king, na wao wanakuwa hivyo hivyo.
na sisi tuna
Yeah, lakini ukiamsha hivyo ndo kitu ambacho nimekijua. Kwa show ni wewe mwenyewe.
unawapagaisha ni wakina nani zaidi? Mashabiki wapi unawapagaisha zaidi ukiperform?
Mimi nafikiri wanaojua mziki mzuri wote wanapagawa.
Ndio akina nani hao?
Wote.
Ah, kuna ile wanajuaga kabisa, kuna ile madem fulani tuko "Ah!" pale mbele, ama kuna washikaji tu ndio show love.
Washikaji wapo, lakini machizi mara nyingi hujue makauzo.
Eh.
Yeah, washikaji makauzo.
Bwana wanakazia nini? Okay. So hip hop kitu gani ambacho kina kuidentify wewe na wao wengine sasa?
Yeah.
Kwa sababu kuna labda Nicki Minaj atafanya hivi, aina fulani ya muziki, wengine atafanya ile ngumu ngumu, wengine atafanya nini.
Okay.
Touch yako ni ipi ambayo tukisikia tunajua okay, huyu ni fulani?
Okay, touch yangu sana sana nimejikita pia kwenye mziki kama traps hizi, commercial hip hop, yani hip hop lakini sio ngumu hip hop.
Yeah.
Hip hop laini ambayo pia watu unaweza ukawaambia wakasikia wakapata ujumbe na wakajua unawafikishia nini. Pia sio hip hop tu, I can do dance halls na nini hivyo.
Unaandika mwenyewe?
Yeah.
Hakuna ugumu wote kwenye kuandika kama mtoto wa kike na nini, zile ma punchlines na nini?
Exactly. Kuna ugumu kwa sababu ndo nimeingia kwenye industry ya music, nahitaji watu wajue nasema nini, yani nafanya kitu gani, natoa message gani. Kwa hiyo nijue hawa watu wangu watahitaji kitu gani.
Yeah.
So inakuwa kidogo ngumu cause najaribu kufanya zile touch za kuwafikia people.
All right.
Oh,
Yeah.
True that, true that.
that's amazing. Unamsikiliza nani zaidi?
Ah, kwa kweli nampenda Nicki Minaj kwa sababu she's the best.
I figured. I was like, this thing is legit Nicki
True that. Easy.
Okay.
Minaj.
True that, true that. We're back in the building. Ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Kwa yule ambaye alikuwa hajui, sidhani kama kesho Jumatano Kikangoni Aisha Buet atakuwepo. So ni kazi kwako wewe kununua bando la kutosha ili uweze kuuliza maswali yako mengi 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 ipasavyo ili uweze kujibiwa live. Lakini bila kusahau pia kwa wale ambao bado station zao kwenye vingamuzi vya Azam inawasumbua au unakuwa kama una fail hivi, unachotakiwa kufanya wewe ni kubonyeza tu 100, easy as that. Ukishabonyeza 100 then zile station zote zitaama na kwenda kwenye namba husika. True that.
Yes. So, Brown. Hii ndio tunamalizia nao mwaka, si ndio? Au bado moja?
Ah, bana, mimi nafikiri lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea. I love the sound of that.
Yeah, kwa sababu niliwa promise nitaleta ngoma, nilifanya collab na Nigeria kama nakumbuka.
Yes, you told me.
Lakini bahati nzuri au bahati mbaya kidogo sijaileta, nimeleta ngoma nyingine. So
Tueleze kuhusu ngoma yako sasa hivi.
wimbo wangu unaitwa I Swear.
I swear.
Wimbo mzuri wa mapenzi, wimbo mzuri ambao mtu yote anaweza akasikiliza, mkubwa, mtoto, babu, bibi, lugha nzuri.
Producer?
Yeah.
Producer nani?
Maproducer wako watatu ndani ya wimbo mmoja.
True that, true that, true that.
Oh, that's
Yeah.
Before hujapata nafasi pia kuona hizi video, lakini najua Tabora unahusika kinoma yani.
great. Oh yeah?
Sasa hebu tuambie Unforgettable Tour inakuwaje kwa wakazi wote wa Tabora?
Oh yeah, you are about to tell me about that.
Oi, design kwa wale ambao maybe walikuwa hawajui, Alikiba Unforgettable Tour inakuwa inahusika kinoma noma kwa wakazi wote wa Tabora. This is your time ya kuweza kushine na kujua kile chote ambacho kina happen kuanzia tarehe 28 ambao design kama huduma ya kiafya itatolewa kwa wakazi wote wa Tabora. Yes, nazungumzia Alikiba pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na madaktari bingwa, watakuwa wanatoa huduma bure kabisa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4, I mean mpaka saa 10 jioni. Yes, viwanja vya Chipukizi Tabora pale. So unakosaje kwa mfano? Alafu tarehe 29 inazungumzia mwezi wa 11, Alikiba ndo atakuwa ndani ya chuo cha ardhi ili kupiga story na wanafunzi ili kuweza kujua yo, you know Kiba is in, Kiba is in, Kiba is in Tabora right now. So kuanzia mida ya saa 4 asubuhi mpaka saa 7 I mean mpaka mchana, eh?
Yeah, mchana, yeah.
Saa 7 mchana. Yeah, mpaka saa 7 mchana. So around that time. Lakini baadaye baadaye pia wataenda kukichapa. Yani Team Kiba pamoja na wakazi wa Tabora. Inazungumzia mpira wa miguu. So unajua Kiba anapenda mpira wa miguu.
Sana.
So yeah, so uwanja wa Chipukizi design kama football match ita take place pale kuanzia mida ya saa 10 jioni. So unakosaje kwa mfano? Lakini all in all wengi wanajua kabisa kwamba tarehe 30, ukiachana na hizo tarehe zote zilizopita, tarehe 30 Alikiba is a birthday party.
The biggest day. What is he gonna do?
Tamasha kubwa sana la kibabe yani.
Ooh, man.
Nidhani kama litakuwa linatokea hivi.
Yeah, that's amazing. So, fanya kutu introduce ngoma yako.
Okay, ngoma yangu ni inaitwa Wakwapi. Ndo ya kwanza kuitambulisha kwenye media kwa sasa.
Na inahusisha au inahusiana na kwamba wako wapi wasichana ambao wanaweza wakafanya vitu vizuri, wako wapi wasichana ambao tunaweza tukawa na sisi wengi kwenye industry ya music, especially kwenye hip hop music, wako wapi yani in general.
Press play.
Yeah.
Easy as that.
Yeah, kwa tatizo kidogo la ufundi lakini we'll get back with the song. So, umemshirikisha nani kwenye ngoma?
Nimemshirikisha someone anaitwa Kibasa.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa nini ulihisi anafaa kuanza ngoma na wewe jani yako?
Kwa kweli napenda sana tone yake kwenye mziki, ana sauti fulani na ana mistari konki ambao ukisikia mtu unasikia, yani unasikia vizuri. So nikaona anafaa kufit kwenye ngoma yangu.
Kwa hiyo hii ni ngoma yako ya ngapi officially?
Officially hii ni kama ya 15, lakini ni ngoma yangu ya kwanza kuirepresent kwa Tanzania.
So technically officially ni ngoma yako ya kwanza. Hizo 15 zingine sasa hujazisikia, itakuwa nazo pending.
Yeah, of course. Of course, yes.
Why inspirational? Kwa nini umeamua kuanza na inspiration wakati watu wengi wanaanzaga na benga?
Okay, nimeanza na huu mziki kwa sababu kwanza kabisa kuna challenge niliyopitia wakati nauandika mziki wenyewe ambayo beat nililipenda sana.
Challenge gani?
Nakumbuka wakati producer analigonga na then akawa kama kidogo anabania bania kunipa hilo beat, lakini yeah.
Si challenge hiyo. Kuna wengine hawapewi beat kabisa kwa sababu producer anamtaka, mwingine hata studio haingii.
We, sio beat hata waingie studio.
Hiyo sio challenge bwana.
And then so nikawa naona pia sasa nalipataje, nilitumia muda kumapproach na kumuomba beat, kwa hiyo that is challenge to me.
Yo bro, ni collabo ipi ambayo unaitamani sana katika maisha yako?
Ah, bwana mimi kiukweli natamani sana. Kwa bongo au mbele?
Wewe tuamua utakapoamua kuanzia.
Ah, bwana mimi natamani kuimba na Davido.
Davido.
Yeah.
Yeah, why him? Kwa nini Davido?
Yaani nampenda tu mchizi, napenda the way vocal lake lile lilivyo, African vocal fulani hivi sio, yaani napenda yani.
That's really nice. Na hapa bongo bongo?
Ah, bongo wapo wengi kwa sababu bongo pia wanafanya vizuri wengi.
Bongo tunaweza tukakusaidia kupata collab ndugu yangu. Mimi hata namba ya Davido sina. At least tuangalie how we can make your dream come true.
Unajua kwa nini nilimtaja Davido?
Tushajua kwa sababu vocal yake. So mwisho tutajie sababu, turudi kibongo.
Bongo wapo wengi bana, tatizo bongo wengi alafu wengi bongo wengi natamani kuimba nao.
Tatizo la wasanii wa kibongo wengi linalotufelisha ni kuto kujiamini, kwamba inapelekea mtu kuogopa kutaja wasanii wengine kwa sababu anahisi nikiwataja hawa mimi kwenye industry nitakuwa kama nakwama hivi.
Tatu. Au na
Ah, no, unajua
Lakini tukiangalia wasanii wenzetu, yuko radhi amtaje fulani anamkubali, ndio maana hata akija Bongo utasikia, "Oh yo man, mimi namkubali sana, like where is Harmonize, where is Harmonize," vitu kama hivyo, kwa sababu they don't have ile gratitude kwamba if you don't want to work with me, you don't want to, if you want to, you want to.
yes. At all.
ndio maana nimesemaje, wapo wengi wa bongo nawapenda.
Hata nje pia wapo wengi sana. Kwa nini umemtaja Davido kirahisi kuliko ni kumtaja wasanii wa Bongo?
Lakini umemtaja mmoja.
Bwana mimi bwana kwa bongo bongo natamani kuimba na Dully.
Tuicheki video right now.
Yeah.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, bros and girls. Then come another brand new video. Tumeweza kufika kwenye table ya 5Selekt na kama unavyoona it's there. You know what it is.
I love.
Yes, lakini easy and so important, mi bado nakumalia sana wanangu wa Tabora kwa sababu hizi ni siku tatu za kuenjoy, siku tatu za kuexperience time na Alikiba, siku tatu za kuweza kupata bonge moja la show, yani unforgettable tour, you know what it is. Yes, kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 11 design kama Alikiba pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora, bila kusahau madaktari bingwa kabisa watakuwa wanatoa huduma za kiafya bure kabisa pale viwanja vya Chipukizi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. So if you're feeling a little bit of sickness in you, fanya kama unaweza kufika pale ili uweze kupata huduma. Lakini tarehe 29 mwezi wa 11 design kama Alikiba ndani ya chuo cha ardhi Tabora. You know what it is. Hii ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini tukimaliza pale lazima tudondoke viwanja vya Chipukizi once again pale ambapo Team Kiba, inamaanisha timu ya Alikiba ya mpira wa miguu itakichapa na Vijana kutoka Tabora. Sasa sijui vijana wa Tabora watakuwa wanajua sana mpira, I don't know. Lakini tupigwa bonge moja la mechi pale kuanzia saa 10 jioni, na unavyojua ni dakika 90 tu zinakuwa zinahusika. So tarehe 30 ni birthday ya King himself Ali Kiba, na hii tamasha, bonge moja ya tamasha litafanyika pale Ali Hassan Mwinyi kuanzia saa 12 jioni.
King Kiba. Nani? Brr.
Kiingilio 10,000 we.
Bora zile zingine zile za huduma za nani?
10,000, yani 10 tu, buku 10 tu na kumemaliza jambo. Twenzetu.
Yeah. Guys, tushangalia the two videos. Then we're going to a short break. Tukirudi inakuwa ni CHEMBA. Ukijua una 3 months tu za kuishi, unataka kuspend vipi au maisha yako hizo 3 months unataka kuspend vipi? I'm sure guys nasema party after party. I don't know about you, but we're going to discuss about that.